أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. صدق الله العلي العظيم. Bado tunaishi katika mwezi mtakatifu, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kuna matukio mengi yaliyotokea katika historia ya Kiislamu. Katika matukio hayo ni tukio la kufa kwa mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bibi Khadija. Yeye alifariki mwezi wa 10 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Lakini vile vile mwezi wa 12 au tarehe 12 katika mwezi huu wa Ramadhan, Mtume sallallahu alayhi wa ali alitengeneza na kufanya jambo zuri na jambo kubwa la kijasiri, jambo la kutengeneza undugu kati ya Muhajirina na Ansar, undugu ambao ulipelekea upendo wa hali ya juu, undugu ambao uliwafanya Waislamu wa Madina, Muhajirina na Ansari wahisi na watambue kwamba wao ni mwili mmoja na ni kitu kimoja. Tarehe 14 ya mwezi huu wa Ramadhan ulikuwa ni msafara wa bwana wetu Muslim bin Aqil, amani iwe juu yake, akipeleka barua na ujumbe wa Abi Abdullah al-Husaini kwa watu wa Kufa, kwa watu wa Iraq. Ilikuwa ni ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi 15 ilikuwa ni kuzaliwa kwa mjukuu mkubwa wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Sayyiduna al-Hasan bin Ali al-Mujtaba salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Mwezi 17 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ilikuwa ni vita vya kwanza vya Waislamu na mushirikini, baada ya Waislamu kuchokozwa na Mtume kutakiwa asiupeleke ujumbe wa haki kwa watu, vikatokea vita vya kwanza vilivyoitwa vita vya Badri, ambavyo ni Mtume alikuwa akiizuilia nafsi yake, alikuwa ni vita vya kujilinda, kwa sababu haitakikani ujumbe aupeleke kwa umma. Ushindi wa Badri ukatokea mwezi 17 kwa gurupu la watu wachache wacha Mungu na gurupu kubwa la watu ambao si wacha Mungu. Mwezi 19 katika huu mwezi wa Ramadhan ni ihtimali ya kwanza ya Lailatul Qadr, ambayo ndiyo siku ya dharba, ndiyo siku Sayyiduna Ali alipopigwa upanga na ikawa sababu ya shahada yake na kifo chake kwa upanga huo. Mwezi 20 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ilikuwa ndio ufunguzi wa Makka na watu wa Makka kuingia kwenye Uislamu na watu kuikubali dini ya Uislamu na kuingia kwenye Uislamu afuaja, makundi kwa makundi, ilikuwa ni ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan. Tarehe 21 au mwezi 21 ni ihtimali nyingine ya Lailatul Qadr. Mwezi 23 ni ihtimali kubwa ya Lailatul Qadr, na 21 ilikuwa ndiyo shahada ya Sayyidina Ali baada ya kupigwa upanga mwezi 19. Mwezi 20 ni Yaumul Quds Alalami, ni siku ambayo Waislamu wanakumbuka kibla chao cha kwanza, Masjidul Aqsa iliyoko katika ardhi ya Palestine, katika mji wa Jerusalem. Waislamu wanakumbuka msikiti huo ambao ndiyo kibla cha kwanza cha Waislamu kabla ya Waislamu kuelekezwa Baitul Masjidul Haram. Na mwezi 28 katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan tunakumbuka wilada, wafata afwan, kifo cha mmoja katika maraji na katika viongozi wa dini wakubwa duniani, Al-Imam Al-Khomeini quddisa sirruhu. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas, mwezi wa Ramadhani ambao Qur'ani imeshuka ndani yake ni hudan linnas, ni muongozo kwa watu. Mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake imeshuka Qur'an. Qur'ani hii iliyoshuka katika mwezi huu tuliokuwa nao ni muongozo kwa wanadamu wote. Na katika aya nyingine, hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wacha Mungu, ni muongozo kwa watu wanaomjua Mungu, ni muongozo kwa watu wanaomtaka Mungu. Lakini si hivyo tu, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam. Hii Qur'ani ambayo imeshuka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan huwa inawaongoza watu kwenye lililokuwa madhubuti. Kwa hivyo tukitaka sisi tuongoke, tukitaka mafanikio, tukitaka kufaulu katika nyanja zetu zote, tunahitajia malezi ya kiroho, tunahitajia kufikia daraja la hudan lilmuttaqin, daraja la wachamungu, ili tuweze kufaulu. Kwa hivyo malezi yetu ya kiroho, malezi ya nafsi, malezi ya nyoyo zetu ndiyo mafanikio ya mambo yetu yote tuliyokuwa nayo. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
miaka 13 aliyokaa Madina, aliyokaa Maka afwan, miaka hiyo yote Mtume alipambana na kuwalea watu. Miaka 13 Mtume hakupigana vita vya jihad, hakupigana vita vitakatifu. Miaka yote aliyokaa Maka, Mtume alikuwa akipambana na kuzilea nyoyo za watu. Nyoyo zikashakuwa salama, mambo yote yanakuwa salama. Nyoyo zikiharibika, nafsi zikiwa chafu, mambo yote hayawezi kuwa salama na yatakuwa machafu. Na mara nyingine huenda mkasema labda hatuna mipango, labda hatuna administration, labda hatuna utawala mzuri na taratibu nzuri, labda hatuna mipango ya mambo. La, mipango ya mambo mnayo, lakini nyoyo za wanaosimamia hayo mambo hazijakuwa safi na tahara. Kwa hivyo najahuna marhunun fi tarbiyati nafs, mafanikio ya mambo yetu yapo katika kuzilea nafsi. Nimesema Wiki iliyopita nikizungumzia umuhimu wa kuzilea nyoyo katika section ya education, katika section ya elimu, katika section ya knowledge, katika section ya sayansi na teknolojia. Nikazungumza kwa kirefu sana na nikagusia mataifa makubwa vipi mpaka leo hii tukizungumza kipindi ambacho hakuna vita baridi, kipindi ambacho vita baridi vimemalizika, vita baridi vimemalizika, lakini leo mataifa makubwa bado yanang'ang'ana. Kila taifa linashindana na taifa jingine kwenye kutengeneza bomu ambalo kama nitakuja kupiga nchi nyingine, wewe huwezi kuzuia bomu hilo. Bado mataifa makubwa yanapambana, yanafanya bidii ya kumiliki silaha za maangamizi. Anayekusudiwa kuangamizwa ni nani? Na kwa nini aangamizwe? Leo miaka hiyo ya 90, ya 80, bali kabla ya 80 na 60 walitengeneza silaha ya kumuua faru. Silaha ya kumuua faru haijabadilika, ni ile ile. Yaani hakuna mashindano duniani ya kutengeneza silaha ya kumuua faru, hakuna. Lakini kuna mashindano duniani ya kutengeneza silaha ya kumuangamiza mwanadamu. Atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Malaika wanamwambia Mungu, ya Rabb, unataka upeleke duniani, utengeneze duniani viumbe ambao vitaharibu, vitamwaga damu, kazi yao itakuwa ni kushindana kwenye kutengeneza silaha za maangamizo. Mungu akawaambia la, ndani ya dunia watakuwepo watu safi, tahara. Watu hao wakitokea, basi atakuwa anaonekana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wao wakitokea, maadili yao, tabia zao ni tabia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ummul Mu'minina Aisha anaulizwa, anaambiwa tabia za Mtume zilikuwa ni vipi? Anasemaje? Anasema kana khuluquhu alquran, zilikuwa tabia za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Quran. Vile unavyoiona Quran ndivyo zilivyo tabia za Mtume Muhammad. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, mwezi wa Ramadan imeteremshwa Qurani ndani yake, Qurani ambayo ni muongozo kwa watu. Kwa nini iteremshwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ni kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuzilea nyoyo, ni mwezi wa kuzilea nafsi, ni mwezi wa kubadilika kutoka kwenye mazingira mabaya tuliyokuwa nayo kuja kwenye mazingira mazuri. Mapambano ya kumiliki silaha kwa mataifa makubwa hayatomalizika kama mataifa hayo hayatorudi kumkamata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na watu wake wakazilea nyoyo zao na nafsi zao. Angalia taifa linalomiliki nguvu za nyuklia, lakini kwa sababu ya kumkamata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiongozi wa taifa hilo Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahu Allah wa raa akatoa fatwa, akatamka waziwazi ya kwamba ni haram kwa Waislamu kumiliki bomu la nyuklia.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Allahumma salli ala Muhammad. Kiongozi huyu Khamenei aliyetoa fatwa hiyo ni kiongozi wa kuigwa, ni kiongozi wa kufuatwa, ni kiongozi mataifa wamwangalie mtu huyu, mtu aliyetoa fatwa ya kwamba kumiliki silaha ya kumwangamiza mwanadamu ni haramu. Kwa nini? Kwa sababu malengo makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ya wanadamu wake ni wakae kwa amani, ni wakae kwa upendo, ni watu waelewane. Na kazi ya mitume katika historia ilikuwa ni kazi ya kulea nyoyo za watu, sio kazi ya kufunza watu kuwaua. Ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhan ndiyo mwezi pekee wa sisi kupambika na sifa ya uaminifu. Ndiyo mwezi pekee wa sisi kupambika na sifa ya ukweli. Ndiyo mwezi pekee ya sisi kupambika na sifa ya unyenyekevu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara kwa mara tunasema ya kwamba sifa kubwa alizotambulikana nazo ilikuwa ni mkweli na muaminifu, as-sadiqu al-amin. Kwanza mkweli, lakini pia muaminifu. Raha iliyoje kama Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam, kama Waislamu wa Tanzania wanapigiwa mfano duniani. Hawapigiwi mfano kwa kuswali tarawehe kwa wingi. Hawapigiwi mfano kwamba ikifika Ramadhani misikiti yote ya Waislamu wa Tanzania wamejaa msikitini wanaswali tarawehe. Hawapigiwi mfano kwa hivyo. Hawapigiwi mfano Waislamu wa Tanzania wanajaa misikitini siku za mwezi wa Ramadhani. La, hawapigiwi mfano kwa hilo. Hawapigiwi mfano Waislamu wa Tanzania wao swala zote tano wanaziswali jamaa misikitini. La, hawajulikani kwa hilo. Lakini wanapigiwa mfano kutoka Ulaya, kutoka Marekani, kutoka mabara ya mbali, Mashariki ya Kati. Ukitaka wakweli na waaminifu, nenda kwa watu wanaoishi katika ardhi ya Tanzania. Naomba salawatu kwa hilo. Ukitaka Waislamu waaminifu, nenda utawapata kwenye kanchi kadogo kanaitwa Tanzania. Ukitaka Waislamu wa kweli, nenda kwenye kanchi kadogo kanaitwa Tanzania. Raha iliyoje tukijulikana duniani ya kwamba Watanzania Waislamu nambari 1 kwanza, Waislamu ni wa kweli na ni waaminifu. Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na gurupu la watu wa kweli. Ittaqullah wa kunu ma'a sadiqin. La ilaha illa Allah. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita Ahlul Bait, akawaita mitume wake, akawatengenezea gurupu, akaliita ni gurupu la wakweli. Sifa nzuri kwa Watanzania Waislamu na wasiokuwa Waislamu kusifika na sifa ya ukweli na sifa ya uaminifu. Mwezi mtukufu wa Ramadhan ni hudan linnas. Moja ya falsafa yake ya kushuka Quran, Qurani inakubalika katika mwezi huu, inaingia kwenye kifua, ikisomwa tunaathirika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa nini? Ili tuweze kubadilika, ili tuweze kufikia kuwa na mafanikio makubwa. Ndiyo kipindi cha sisi tunaofunga kuwa na sifa ya unyenyekevu. Atawadhu, inna tawadhu'a min khisali almuttaqi wa bihi taqiyu ila almaali yartaqi. Unyenyekevu ni sifa ya uchamungu. Unyenyekevu ni sifa ya watu wanaomcha Mungu. Unyenyekevu ni sifa inayompelekea mtu daraja kufika daraja la juu mno la uchamungu. Nikisoma kwenye vitabu vya maadili, ninapomwangalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, moja ya sifa iliyomfanya Mtume ashinde ilikuwa ni sifa ya unyenyekevu. Hakuwa na kibri, hakuwa na hasad, hakuwa na kujiona. Alikuwa akikaa na watu wa aina zote, akikaa na maskini, Akikaa na ombaomba, akikaa na wasiokuwa na uwezo, akawa anakaa na watu ambao siku za joto kali miili yao inatoa jasho zito. Mabwenyenye wenye mji wanamwambia Mtume, tuko tayari kukaa na wewe, lakini kwa masharti. Hawa jamaa ombaomba hawa ambao hawana perfume nzuri za kutia kwenye miili yao, wananuka jasho, kwa hiyo hatuwezi kukaa nao. Jibril alayhi afdalu salatu wassalam anatumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaambiwa mfikishie Muhammad, mwambie hivi: wala tatrudi alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata alhayati dunya. Muhammad, usije ukafanya makosa ukawafukuza hawa wasiokuwa na uwezo, ukawafukuza hawa ambao hata nguo ya kuvaa ni kijishuka kimoja ndicho anachopata. Usije ukawafukuza hawa. You know why? Kwa sababu hawa wanataka Mungu. Hawa hawana habari na dunia. Hawa wanamtaka mtume wao, hawataki kitu chingine isipokuwa Mungu na mtume. Usije ukawafukuza hawa, ndio wenzako. Raha iliyoje tukisifika sisi Waislamu wa Tanzania, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, na sifa ya unyenyekevu. Watanzania hawajivuni, hawajioni, wako tayari kurudi chini kwa ajili ya maslahi ya umma, wako tayari kuwa dhalili kwa ajili ya kuwatumikia watu. Roho zao ni safi, zimeleleka. Taasisi zao zote hazina migogoro, misikiti yao haina mivutano, makanisa yao yana upendo na uelewano mzuri. Viongozi wao wa dini Waislamu na wachungaji na makasisi na mashehe wanaalikana kwenye mwezi wa Ramadhani. Raha iliyoje! Futari inayoliwa ni shekhe Mtanzania na mchungaji na askofu Mtanzania wamekaa kwenye meza moja ya futari. Malezi ya aina gani tunayoyazalisha na yanayozalishwa kwa Watanzania Waislamu na wasiokuwa Waislamu? Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Falsafa kubwa ya mwezi wa Ramadhan ni malezi ya kiroho ili tufikie kwenye mafanikio. Taasisi zetu zitakuwa salama itakapokuwa watendaji wetu roho zao ziko salama. Misikiti yetu itakuwa haivamiwi tena. Misikiti yetu itakuwa haitokei bakora tena. Jambo la kusikitisha kutokea bakora, watu kupigana misikitini, halitotokea. Misikiti yetu haitoingiwa ni polisi na viatu, hawatoingia. Waje wafuate nini? Wakati kamati ya msikiti wote ni wacha Mungu. Mwezi wa Ramadhani umewabadilisha. Mahesabu ya msikiti yako wazi, kinachoingia kinachotoka kinajulikana. Kazi za msikiti, msikiti uko active, msikiti uko hai, msikiti umekuwa ni kimbilio la watoto. Watoto wanapotoka nursery school kimbilio lao ni msikitini. Watoto wa primary wanapotoka primary kimbilio lao ni msikitini. Watoto vijana wanapotoka form 1 mpaka form 4, form 6 hawana pa kwenda, pa kuchezea ni wapi? Msikitini. Vijana wanaosoma chuoni, sehemu yao ya kufanya research zao, sehemu yao ya kutwalii na kufanya discussion na kufanya jidali na mihawara hakuna, ni msikitini. Misikiti inayo uwezo wa kubadilika hivyo, lakini vipi zitakapokuwa nyoyo zetu tumezilea? Nyoyo zetu zina sifa ya uaminifu, zina sifa ya ukweli, zina sifa ya unyenyekevu, zina sifa ya haya na aibu, zina sifa ya ukarimu, hazina sifa ya uongo, hazina sifa ya khiana, hazina sifa ya kufeli, hazina sifa ya kibri, hazina sifa ya ukabila, aswabia.
Hazina sifa. Ukabila hauna nafasi kwao, ukabila hauna nafasi kwao. Annasu sawasiyatun ka asnani lmisht la farqa liarabiyin ala ajamiyin illa bittaqwa. Watu hawana tofauti zozote, watu wote wako sawa, hakuna tofauti kati ya mweupe na mweusi na mwekundu illa bittaqwa. Anayetaka kujifaharisha yeye ni bora ajifaharishe kwa sababu ya takwa. Lakini billahi alaik, nani atanyanyua kidole duniani aseme mimi ni mcha Mungu kuliko mtu mwingine yoyote? Kila ukiwa mcha Mungu ndiyo kila unyenyekevu na heshima na adabu zinazidi kwako. Kila ukiwa mcha Mungu ndivyo utulivu unavyozidi kwako. Sakina, wiqar, itmiinan, utuvu, haiba, hishma inazidi kwa sababu ya ucha Mungu. Taasisi zetu, misikiti yetu, makanisa yetu, seksheni zetu zote zitakuwa salama salmini na zitakuwa nzuri itakapokuwa nyoyo hizi zimelelewa, nyoyo zimebadilika, nyoyo zimekuwa na sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazipenda. Lakini si hivyo tu, huduma za kijamii ambazo zipo katika jamii yetu, ambazo tuko nazo mitaani kwetu, tuko nazo nchini kwetu, huduma hizi ni kwa maslahi yetu sisi. Huduma hizi haziwezi kubaki salama kama sisi Waislamu na Watanzania kwa ujumla nyoyo zetu hazitokuwa salama salmini. Leo kuna mambo mengi ya huduma za kijamii yapo katika nchi yetu. Huduma za umeme zimejaa masha Allah mpaka vijijini, mpaka vijijini umeme upo. Lakini umeme huu utatunzwa vipi? Ni Waislamu na Watanzania kwa ujumla wataweza kuutunza itakapokuwa nyoyo zao wamezilea. Nyoyo wakizilea, haitofikia siku wamekwenda kuhatarisha maisha yao kuiba mafuta ambayo yanasaidia kwenye kupeleka umeme. Hawatohatarisha maisha yao kwenda kwenye transformer na kuiba mafuta ya transformer, kwa sababu wizi ni haramu. Alafu unamuibia nani? Unawaibia watu wasiopungua mamilioni ambao wanafaidika na huduma hii ya watu wote. Umuhimu wa kuzilea roho, umuhimu wa kuzilea nyoyo. Kwa hivyo umeme utabakia salama, nyaya za umeme hazitoibiwa, nguzo za umeme zitabakia salama salmini itakapokuwa nyoyo za Waislamu na Watanzania kwa ujumla ziko salama. Hakuna Mtanzania mwizi. Naikumbuka Tanzania ya Al-Imamu Al-Hujja Muhammad ibn Al-Hasan Al-Mahdi Al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Tanzania na dunia ya mtu huyo ambaye atakapodhihiri yamlau al-ardha qistan wa adla kama muliat dhulman wa jawra. Dunia itakuwa mahali pa amani, wizi hakuna, ukatili hakuna, ujambazi hakuna. Mlango unalala wazi, hauhitaji makomeo 6 na 10 kufunga mlango wako. Malezi ya kiroho yanaweza kutupelekea tukafikia mahala hatufungi milango yetu tukilala. Nani anakwenda kuiba? Nani avunje mlango? Nani avunje mlango? Kwa hivyo huduma za kijamii tulizokuwa nazo zitabakia salama nchini kama itakuwa malezi ya kiroho kwa Waislamu wa Tanzania na Watanzania kwa ujumla yako vizuri. Si hivyo tu, mara ngapi tumeona maharibiko kwenye mabomba ya Dawasco. Dawasco inatupelekea maji safi na salama majumbani mwetu, lakini mara ngapi tumeona hujuma za watu wachache wasiojitambua na ambao nyoyo zao hazijakuwa salama, wakikata mabomba, wakiiba mabomba, wakiharibu miundo mbinu na kwenda kuifanya chuma chakavu. Chuma chakavu hicho unapata shilingi ngapi? Na hata upate mamilionia, lakini je, ni watu wangapi wanaopata hasara Kwa mabomba ulioyakata maji salama na safi hayafiki kwao. Kwa hivyo kumbe hata miundombinu ya DAWASCO inahitajia malezi ya kiroho ili ibakie salama salimini. Lakini si hivyo tu, leo Tanzania ina fahari ya kumiliki ndege zake, na huenda mwaka huu wa Tanzania kwa mara ya kwanza wakaenda katika ardhi takatifu za Makka wakiwa ndani ya ndege iliyokuwa na chapa ya Twiga na ambayo imeandikwa jina Tanzania, ya Tanzania. Ni fahari kwa Watanzania. Lakini billahi alaikum, ndege hii itaweza kuleta faida? Ndege hii Watanzania watafaidika nayo wapi itakapokuwa Waislamu na Watanzania kwa ujumla wamezilea nyoyo zao? Wizi kwao ni haramu, mikataba mibovu kwao ni haramu, ghishi kwao ni haramu. Ndugu zangu, si hivyo tu, na huduma nyingi tulizokuwa nazo, huduma za reli, huduma za barabara. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuelekeza ya kwamba imatatul adha ani tariqi sadaqa, kuondoa uchafu barabarani, kuondoa uchafu njiani, kuhakikisha njia wanayopita watu iko salama salmini, hautupi takataka. Uko ndani ya gari unatafuna mahindi. Fiqhi ya Kiislamu, sheria ya Kiislamu, kufungua kioo ukatupa takataka barabara ya watu wote ni haram, ni haram. Uko ndani ya gari yako nzuri unakula ndizi, ukaona ufungue kioo utoe ganda la ndizi ulitupe barabarani, ni haram katika fiqhi ya Kiislamu, katika taratibu za sheria ya Kiislamu. Haya yote miundombinu yetu tutaitunza itakapokuwa tumezilea nyoyo zetu. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka alkawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.